Kama mchawi, umenionaje kama natoka?
Umezoea eh? Mwenyewe ulikuwa unanilia timing, basi na mimi kwa taarifa yako nilikuwa nakulia timing. Upo?
Sio kukulia time, ninge mnisikilize. Ningekwambia leo sina hela, ile miogo nisingeigusa.
Ha? Wewe kila siku ukija hapa unakula unanitoroka. Ukila tu unanilia timing leo tumelia na timing ndugu yangu.
Nisikilize.
Naomba hela yangu.
Ehe, shoga yangu nimekumbuka. Na ubuyu huo umenikaa hapa.
Ubuyu gani huo shoga yangu?
Shoga yangu si Neema. Shoga yako Neema ana ujauzito.
We. Neema mjamzito? Na hiyo mimba ni ya nani?
Tena inavyosemekana ujauzito ni wa Bradi.
Bladi. Bladi huyo huyo.
Tena mimi alivyoniambia kuhusu hiyo mimba, mimi nikamwambia tu nikampa ushauri, Neema akatoe hiyo mimba. Kwa sababu Neema bado mwanafunzi, unajua hilo, na bado mdogo, kuzaa sio vizuri.
Shoga yangu, kwa umeenda kumpa ushauri mwenzako atoe mimba? Au kwa sababu unamtaka Bladi ndio maana unataka mwenzako atoe mimba ili wewe umpate Bladi?
Sasa mimi nimpende Bradi kwa kipi? Mimi nimempa ushauri kama mtoto wa kike mwenzangu. Haya mambo ya Bradi yanatokea wapi?
Amna. Ila hilo jambo sio baya, ni jambo zuri. Na Neema ni bado mwanafunzi, alafu ni binti mdogo sana. Kwa umri ule kuzaa kweli? Hapana.
Ndio hivyo, mimi nimekaa naye chini nikamshauri. Nikamwambia Neema katoe hiyo mimba kwa sababu wewe bado ni mwanafunzi na bado unahitaji kusoma, katoe hiyo mimba, lakini naona kama ushauri wangu hajauafiki.
Ni kwa sababu umeenda peke yako. Ila mimi na imani tukienda sisi wote wawili, na imani atanielewa. Ila sio kama sio tunatoka hapa tunaenda kumwambia Neema atoe mimba, kumbe una yako, unataka wewe utoke na Bladi.
Sasa issue gani jamani mimi na Bladi? Au nimefanya kosa kumshauri mwanamke mwenzangu?
Amna, wala sijasema hivyo. Ila mimi nimesema tu maana wewe na Bladi mwanzo mlikuwa. Sasa hivi tena kwa sababu umemsikia mwenzako mjamzito ana mimba, unataka mwenzako akatoe mimba imradi wewe umpate Bladi. Ila sio mbaya. Siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ila mimi na imani kwamba tukienda sisi wawili na tukamshawishi Neema, tukaongea naye vizuri, mimi na imani mimba ile atatoa.
Basi sawa.
Yaani ukiwa na mabinti kama hao kwenye ofisi kama hii, utaendelea sana.
Asante kakaangu.
Yaani na imani kuwa yani ana kitu huyo.
Umeona eh?
Utafika mbali.
Sawa kaka.
Ah, Maamuza.
Karibu.
Mambo yangu yale hapo eh.
Yaani leo chapati nimemaliza mapema sana.
Chapati zimeisha?
Eh.
Sasa nitakula nini tena?
Yaani hapa baki mandazi tu.
Haina shida, nigea hayo hayo.
Mangapi?
Nipe maandazi matatu.
Haya.
Alafu mwambie binti yako aniwekee na chai, si unajua?
Mungu moto. Na ulopika na zambi sana. Pepo haioni.
Sema Maamuza, maandazi yako natupiga sana sasa hivi.
Yaani ungejua kakangu ngano ilivyopanda bei. Ngano zimepanda bei.
Hamna bwana, kila siku tukija ndo nasemaga hivyo hivyo ngano sijui nini.
Hamna bwana, kwa leo utanisamee tu.
Maji.
Na wewe maji kila siku na njaa, leo nataka kuletewa ndani vipi?
Nani? Ni kumuita tu maji jamani mpaka niambie nje.
Haya. Kampe maji, kamchukulie maji huko.
Maji. Na nitoke naye.
Mama Musa, mimi sasa nahitaji kuwa nilipe.
Eh kaka.
Nikishalipa hapa, na imani mimi nawe tutaonana kesho.
Haya, tukijaliwa.
Na hiyo change hiyo naona mpe binti, maana kanifurahisha kwa huduma ya leo.
Haya, asante kaka.
Safi.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Asante sana. Uko vizuri. Kazi unaiweza.
Sio. Haya, nigei changu niondoke.
Chako.
Uelewi nini yani?
Okay. Nitakutumia kwenye simu Debora.
We! Huo mchezo na ujua. Mambo ya kwenye simu yanakujaje hapa? Tumekubaliana kabisa pesa unayo kesh. Kwenye simu yanakujaje hapa?
Debora, mimi si mtu wako kila siku. Yaani wewe uniamini mimi Debora?
We vipi babu, mambo ya kuaminiana yanakujaje hapa? Nasomesha. Hebu nipe hela bana, usinichanganye. Shi?
Okay. Wacha nikakutumie.
Ndio uwai huko. Shi?
Ndugu yangu, mimi nipo hapa leo, nimekuita vizuri kwa ili tuje tuyajenge vizuri, ili kwa mshikaji wangu. Unajua kuna vitu ambavyo vinavyoendelea haviko sawa, na ndio maana leo nimeamua nikuite hapa ili tuweze kuzungumza, wewe ukiwa kama mshikaji wangu. Sawa, tumepambana wote kwa muda mrefu. Mimi ni mwanangu, unajua siwezi kukutupa kwa design yoyote. Wewe ni mshikaji wangu, tumeshibana nganganga. Lakini kuna vitu ambavyo mimi navisikia hapa mtaani, vimezunguka hapa mtaani kote. Issue ni wewe. Sasa nikisema nifumbie macho pasipo kukueleza lolote lile, nitakuwa nimekosea sana. Mwanangu Ibra, unajua issue sio ni kwamba kukaa kutembea na watu wazima, kudili na watu wazima, wakulelee kisa dono kisa pesa. Huyu mwanangu, unaenda long, unakosea ndugu yangu. Haipaswi watu wafanye hivyo, eh? Unajifezesha ndugu yangu. Huwezi kupata pesa kwa mtindo huo, huwezi kuforce pesa kuingia kwa sababu kwa wetu kukaa na kina mama kulelea na nini eti kisa ndio wewe namna gani vipi? Unakosea ndugu yangu, haiko sahihi, haiko perfect. Sure kabisa.
Jeff, umeongea vizuri sana na toka mwanzo nimekuwa nimekusikiliza unachokizungumza. Yes, upo sahihi. Na huenda hata hicho ulichoambiwa sijajua kakwambia nani, lakini huenda hata ulichokisikia kipo sahihi pia, kwamba mimi nalelewa na wamama wenye umri mkubwa, maisha yangu yapo hivyo. Yes, mimi sioni tatizo Jeff. Kwa sababu hapa duniani tunaishi, na ili tuishi nitakiwa tuwe na pesa, na hii pesa ina namna tofauti tofauti namna ya kuipata. Na ndio maana unakuta kuna mtu kafungua duka, kuna mtu anafuga huko, kuna mtu anauza mayai. Yote ni kwa ajili ya kupata pesa. So hata mimi hii ni njia yangu ya kujipatia pesa ili niweze kuishi Jeff. Shida ipo wapi? Tatizo lipo wapi? Kosa langu ni lipi sasa?
Okay, tatizo lipo. Unajua nikwambie kitu, eh? Sawa, unakwenda kwamba unasema kwamba sijui kuna watu ambao wapo wanatumbuiza, wanafanya nini na nini, wanaingiza pesa. Kwa hiyo ndio wewe umekuja kwa staili hiyo, na maana kwamba utembee na watu wazima basi ulelewe na nini mazingira. Kaka, watu waende hivyo.
Ipo hivi. Kuna namna ambavyo ungeweza kunishauri mimi ningekuelewa kwamba unanishauri kitu gani. Lakini kwa hivyo unavyoongea mimi sielewi hata unaongea kitu gani yani. Yaani kabisa sikuelewi.
Okay, sawa. Pointi kwamba wewe unatafuta pesa, mradi kwamba maisha yako yaende, sio? Lakini kwamba unatafuta pesa sasa hivi inabidi kwamba wewe una familia. Tutafute pesa ili uwe na familia. Sasa unatafuta pesa Una familia, nini unafanya?
Yes. Hapo kidogo nimeiona pointi yako sasa.
Yeah.
Hiyo ndio pointi ambayo toka mwanzo ilibidi unishauri hivyo Jeff. Kwamba mimi nahitaji familia. Hiyo point nimekuelewa mzee.
Unahama?
Nama wapi? Niwekee ile gesi.
Nikuwekee wapi?
Kwako?
Nikuwekee kwangu?
Ndio.
Wewe kwako kuna kitu gani?
Mwenye hili gesi kwangu anapajua.
Yaani mwenye gesi kwako anapajua.
Ndio.
Hivi wewe? Hivi maisha mpaka lini? Yaani maisha haya wewe utaishi hivi mpaka lini mdogo wangu? Lakini mpaka lini? Yaani mwisho wake basi ni nini? Sasa na utachukuaje kitu cha mtu? Yaani unachukua gesi la mtu afu mtu mwenyewe kwako anapajua na kwa nini lakini wewe upoje?
Sikia nikwambie. Mwenye hili gesi bana kajipendekeza. Tumekubaliana vizuri 50,000 yangu ipo. Lakini tumefika geto mambo yamekuwa mengi. Maana sikilizia, kuna mchongo si nini kanisubirisha nusu saa. Mimi nimechukua gesi nimeondoka nalo.
Sasa kuna hujaliweka kwako?
Kwangu anapajua anaweza kaja akalichukua afu mimi nikawa nimepoteza.
Mimi sitaki matatizo. Sijui umenielewa. Matatizo mimi sitaki. Na vitu vya watu hivi ni vitu vya watu Debora, lakini hivi ni vitu vya watu.
Yaani wewe sijui kwa nini una jambo dogo. Mimi ile gesi sijaiba ila nimechukua kilete langu na mgei gesi lako.
Akati unachukua mwenye gesi alikuwepo? Debora umeiba ili dude latu umeiba, si ndio eh? Gesi umeiba, si ndio eh? Unachukuaje kitu cha mtu afu yeye hayupo?
Yaani mtu una jambo dogo, wewe niwekee hilo gesi. Niwekee. Mimi nitakuja kulichukua.
Ila wewe utakuja kufa kifo kibaya.
Weka bana.
Yaani wewe utakufa umechoka wewe. Jamani, jamani.
Niwekee.
Yaani huyu mtoto sijui yukoje. Kama mtoto wa dawa.
Kumbe kaka ni malaya kiasi hiki. Kwa hiyo ulitaka utuchanganye wote wawili. Usinikodolee macho kando kwanza unaniona leo.
Sasa kwani kuna tatizo gani nikiwachanganya? Alafu unajua nini? Mtoto mzuri kama wewe hatakiwi kuongea kwa kubwatabwata, kubwatuka bwatuka kama jiwa koko. Wewe inabidi uongee kistaarabu. Unaongea na mpenzi wako vizuri kabisa. Unaona msee?
Ongea kistaarabu kwa kunyenyekea. Yaani mimi nikunyenyekee wewe kwa kipi au kwa lipi uliokuwa nalo? Kazi umalaya tu. Kwa hiyo ulitaka unichanganye mimi na shoga yangu, si ndio? Ulitaka utule wote. Ha!
Yaani laiti ungechelewa kidogo tu kujua ukweli kuhusu mimi na Neema, na imani sasa hivi na wewe ungekuwa na mimba ya Bladi.
Puh, shika zako.
Tulia.
Mimi kwenye tumbo hili nibebe mimba ya mwanaume kama wewe? Samahani, upo? Sijawahi kufikiria kwanza. Mwanaume mchafu wa tabia wewe. Eti kabisa umeenda kabisa umetembea na shoga yangu afu umekuja umenitongoza na mimi tena umemtia mimba. Ulivyokuwa una haya hata mimba yenyewe hujui kuihudumia.
So ulikuwa umeshakaa kwenye mfumo kabisa hivi umenyoka.
Mfumo wa nani? Mfumo wa nyoko. Yaani mimi nitembee na yeye mwanaume sio jua vibaya. Kwa mwanaume mwenyewe umejiona. Mwangalie kwanza kazi umalaya tu na utakaa hivyo hivyo mwisho utauma magonolea. Nyo.
Wewe haumu gono hapo ulipo.
Umemtia mimba mwenzio afu kumhudumia uwezi.
Kione hiki nacho. Haya bwana, fiskali ya dunia.
Mama G. Mama G. Mama G.
Nani?
Ni mimi hapa. Mama yako yupo?
Hayupo.
Basi naomba uje nifungulie mlango.
Haya.
G. Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Mama yako yuko wapi?
Mimi kaniaga anatoka mara moja.
Anaenda wapi?
Hajaniambia lakini ameniambia anatoka na sasa hivi.
Aha. Basi sawa. Wewe pumzika. Sawa. Kesho shule ulale, sawa? Nikupe nini ili uridhike? Au niongee kitu gani ili unielewe? Mbona unakuwa hivyo mwanamke? Nikupe nini unielewe kuwa nakupenda?
Mimi nimekwambia nilikuwepo na lazimisha nitoke, ulinitoa wewe.
Kwa hiyo mimi ni mjinga sasa. Nimekaa hapa nikiwa na mtoto, wewe ukiwa haupo kabisa. Na umeondoka umekaa muda mrefu sana. Unanichukulia poa na kuja kuniambia tu ulikuwepo. Ulikuwa umeenda wapi?
Si nilitoka tu mara moja kuchukua chakula nikarudi.
Mara moja masaa yote hayo. Sikiza nikwambie kitu. Alafu watu mkiwa mnapendwa mnaonaga kama ni dharau. Kwa hiyo ninachokueleza mimi hapo unaona kabisa ni muongo. Nadanganya. Na kueleza kuwa haukuwepo, unaniambia ulikuwepo. Alafu mbona unakuwa hivyo wewe? Kwa hiyo mimi ni muongo sasa, si ndio?
Mimi nilikuwepo.
Ulienda wapi? Yaani muda wote ulienda wapi? Okay, sawa. G. G. Njoo. Haya, nyamaza. Sogea hapa G. Unajua ninavyokupenda mtoto wangu, sawa?
Ndio.
Mamako jana alikuwa wapi?
Alikuwepo.
Kipindi tuko wote mimi na wewe. Alikuwa ameenda wapi mamako?
Alienda kuniangalizia chakula.
Una uhakika?
Ndio.
Wewe. Ni kweli ulikuwa umeenda kumchukulia mtoto chakula? Unadiriki kudanganya sawa na mamako?
Hapana.
Sawa, nenda. Sawa, nenda. Umekaa chini na mtoto umemweleza sasa anidanganye, si ndio? Umeona niambie uongo. Umemfundisha mtoto uongo. Afu chakula muda wote, chakula. Wewe unataka mimi nikufanyie vitu gani? Unataka nikufanyie vitu gani? Nifanye kitu gani mimi? Nimeshaamua kukupenda. Nimekupenda wewe yani sitaki kitu kingine kabisa kukisikia. Sikiliza, naomba ubadilike. Sitaji hivyo ulivyokuwa. Ah, inuka. Inuka. Inuka basi. Mbona mkipenda huwa hamridhiki? Unataka mtu aonyeshe kitu gani ili ujue kwamba anakupenda? Sitaji kukupiga lakini unalazimisha tu. Sasa wewe wako nione tena unafanya hichi kitu ulichokifanya. Naomba uniheshimu. Mimi ni mume wako. From now sitaki kuona upuuzi wowote.
Mama kama mchawi, umenionaje kama natoka?
Umezoea eh? Mwenyewe ulikuwa unanilia timing, basi na mimi kwa taarifa yako nilikuwa nakulia timing. Upo?
Sio kukulia time, hebu nisikilize. Ningekwambia leo sina hela, ile miogo nisingeigusa.
Wewe kila siku ukija hapa unakula unanitoroka. Ukila tu unanilia timing leo tumelia na timing ndugu yangu.
Nisikilize.
Naomba hela yangu.
Nile bure mimi kwa babangu mzazi hapa.
Ndio ninachotaka nikushangae. Kwa bibi yako yeye hapa.
Mtu akiwa na hela kuwa basi mstaarabu. Miogo tisa ile kitu gani jamani, mpaka tuanze kudhalilishana mpaka nionekane mimi kama ndo nani sana.
Ah, naomba hela yangu.
Basi tusikilizane basi kitu kimoja. Shida iko wapi? Mimi nimekwambia
Ah, wizi nimekwambia naomba hela yangu. Wewe umezoea sana kuja hapa kula bure na kuondoka.
yani mbona mshari hivyo?
Wewe msingi hajanipa babu yako wala shangazi yako.
Kumbe
Umesikia? Naomba hiyo pesa.
sikiliza basi, hebu nisikilize, kuwa muungwana basi.
Ah, nipe hela yangu.
Baadaye uhakika.
Nipe hela.
Au ndio nikuachie viatu.
Nimekwambia naomba hela.
Sina hela mimi.
Aya, vua viatu.
Mama, hebu nisikilize.
Vua viatu, vua viatu.
Viatu hivyo. Sasa hivyo viatu vina thamani ya miogo tisa.
Ukileta hela yangu utachukua viatu vyako. Kama huna, basi ujue viatu vyako vimepotea. Ah, kwenda huko. Nyo.
Sasa viatu vyenyewe vya 3,000 hivyo kwa miogo tisa ile wapi na wapi?
Hey.
Kweli?
Kama viatu hivi shilingi 3,000 basi mimi ndo nimepata faida. Kwa sababu mimi nakudai shilingi 2,000. Na hivi viatu shilingi 3,000 alipata faida nani kama sio mimi?
Sasa kwa miogo tisa hivyo viatu vyenyewe vishaisha hivyo.
Sasa nenda kanitafutie hela yangu niletee uje kuchukua viatu vyako. Kama huna hela hivi viatu mali yangu. Bora hata nikawapa watoto yatima.
Nitakuja na viatu vingine.
Utajua mwenyewe, nenda huko mjinga wewe. Kuna hospitali ya baba yako hapa ya kula bure? Shenzi mkubwa wewe.